Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ndiye mwenyeji katika mchezo huu, na Simba ikumbukwe ni miongoni mwa klabu ambayo kwa upande mwingine kwa sasa inafanya vizuri barani Afrika, na klabu ya soka ya Yanga vile vile kunako bara la Afrika klabu hii inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaona mchezo huu pindi wanapokutana basi kinaumana kweli kweli, kwa sababu mchezo huu umeweza kupewa jina la Kariakoo Derby kutokana na hizi timu kutokea eneo moja, ndio maana zina upinzani mkubwa, hususan zikiwa na upinzani hata nje ya uwanja, kwa maana kwamba timu hizi zote zina mashabiki wengi. E bwana, kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndiyo vinara wakiwa wamecheza michezo 25, wameshinda michezo 22, wakidraw michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga Sports Club amefunga magoli 50 na yeye kuruhusu magoli 11, kwa maana kwamba Yanga ana goal difference 39. Kwa hiyo Yanga kwa upande mwingine tunaona ana pointi 68 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wako katika nafasi ya pili, ambapo Simba amecheza mechi 25 akishinda mechi 18, akidraw mechi 6 na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club amefunga magoli 60 huku yeye akiruhusu magoli 14, kwa maana kwamba goal difference mabao 46, Simba ana pointi 60, ambapo tunaona tofauti ya alama za Yanga na Simba Sports Club ni alama 8, kwa sababu Yanga ana pointi 68 huku Simba yeye akiwa na alama 60. Na tunaona kwa upande mwingine rekodi ambazo zimewekwa na vilabu hivi ndani ya msimu ni kwamba Yanga ndiyo timu ambayo imeongoza kwa pointi na kushinda michezo mingi, huku Yanga ikiruhusu magoli machache kuliko timu yote ikiruhusu magoli 11, huku Simba wao rekodi walioweka mpaka sasa ni idadi ya kufunga magoli mengi, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi ikiwa na magoli 60. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu ni miongoni mwa mchezo ambao watu wengi wanausubiria kwa hamu, na ikumbukwe ndani ya msimu 2022 2023 klabu hizi zimekutana mara mbili. Mchezo wa kwanza ni wa Ngao ya Jamii, Yanga akiibuka na ushindi wa goli 2-1, na tunaona kwa upande mwingine mchezo mwingine ni mchezo wa kwanza wa mzunguko wa ligi kuu ya NBC ambapo mchezo huu ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya mnyama Simba, embu bonyeza like katika video hii, kwa sababu ni mchezo ambao Yanga wakifanikiwa kushinda basi moja kwa moja watakwenda kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kupitia kocha wa kikosi cha Yanga Sports Club Profesa Nabi ameweza kuthibitisha orodha ya wachezaji wake ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huu. Hili ni pigo kubwa kwa kikosi cha Yanga Sports Club. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 2 Abu Twalibu Msheli ambaye kwa sasa yuko nje akiuguza majeraha ya goti ambayo aliyapata katika majukumu ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mchezaji wa pili ni Tuisila Kisinda Turbo Master, mchezaji ambaye aliumia katika mchezo ambao Yanga Sports Club waliweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu Tuisila Kisinda atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Kariakoo Derby, miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana katika ligi kuu ya NBC. Mchezaji wa tatu ni Faisal Salum Feitoto ambaye kwa sasa yupo katika mgogoro wa kimkataba na klabu yake ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Feitoto kwa mara ya kwanza tokea aanze kuitumikia klabu ya soka ya Yanga anakwenda kukosekana katika Kariakoo Derby.
Lakini hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwa mujibu ya taarifa kutoka ndani ya Yanga. Bwana, kama unaamini Mayele atatetema katika mchezo huu, comment hapo Mayele atatetema. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.